Kuanzia sasa iwe ni mwanzo na mwisho. Nakupa onyo, sitoweza kuzungumza tena hii kauli. Kitachofuata ni vitendo. Usimsumbue binti yangu, na sihitaji kabisa binti yangu kuwa karibu na wewe, yaani sihitaji hilo. Sasa wewe weka dharau, weka mazoea, afanye hicho kitendo, utanielewa mimi ni nani. Wewe vipi? Mbona umekaa hapo?
Hivi mjomba, wewe ni mtu wa aina gani? Usiokuwa na chembe ya huruma hata kidogo. Wewe mjomba, utalazimishaje niolewe na mwanaume nisiompenda? Mimi nina mwanaume wangu, nina mwanaume wa malengo yangu mjomba. Huwezi kuniforce nikaolewa na mwanaume nisiyemhitaji. Ni kwa nini? Ni kwa nini unanifanyia hivyo? Kuwa na huruma na mimi hata kidogo basi. Ujali hisia zangu, nionee huruma. Usifanye kama unavyotaka wewe. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia mjomba.
Ila kitu kimoja tu mjomba wangu wetu tumeshindwana na wewe. Mimi nakutakia mema. Mema yenyewe yako hivi. Siwezi mimi nikaruhusu kuolewa na yule kijana muuni mvuta bangi asiyekuwa na dira kabisa ya maisha yake. Yaani haeleweki, haeleweki katika mfumo wake wa maisha. Haeleweki. Unashindwaje kuolewa na yule kijana Daudi? Tizama kila Jumapili ni mcha Mungu, lazima akamtumikie Mungu. Tizama biashara na kazi zake anazo, yuko speed, yuko masaa 24 anatengeneza maisha yake. Duka lake linazidi kunawiri na kustawi kila wakati. Unajua yule ni kijana ambao katika vipimo anaweza kukaa na mke na kulea familia na kufanya maendeleo. Sasa huyo ndio kijana ambaye anatakiwa muoe binti yangu. Kijana ambaye anatakiwa aishi na binti yangu ambao mimi mwenyewe ninakuwa na matumaini, ninakuwa na imani, ninakuwa na amani katika moyo wangu. Siwezi nikawa na imani kwa kijana kama yule anayevuta bangi masaa 24 na kuishi kwa wahuni na kushinda vijiweni. Hiyo never never happen. Unatambua vizuri na babako nimesoma, mjomba wako nimesoma shule. Kiingereza kimo, Kiswahili kimo. Kwa hiyo kitu kimoja tu mjomba wangu, usiondoe wasi. Ondoa hofu kabisa. Wewe furahia. Mjomba wako anatengeneza maisha yako mazuri kabisa.
Lakini huyo mimi sio chaguo langu mjomba.
Huo ni utoto. Najua ni utoto tu na utakuwa na utaisha. Nikizingatia utoto wako ina maana kwamba wewe utaharibu future yako. Sitaki nizingatie utoto wako. Najua kuna utoto lazima ucheze ucheze. Cheza. Lakini full stop, mwisho kwa Daudi.
Nini? Unaangalia nini?
Nasikia kama ndege imepita.
Eh, ni ushamba mpaka tuende uwanja wa ndege leo.
Ah. Aisee, huu mti na jua limepoa kidogo, pana kivuli kizuri.
Unachofanya mume wangu sio sawa, sio sahihi. Huwezi ukamchagulia binti yako mwanaume wa kumuoa kwa dunia ya sasa. Mtoto wa kike achaguliwi mwanaume kabisa, yani achaguliwi mchumba. Hiyo ilikuwa zamani mume wangu, sio kwa sasa. Unakosea.
Haya, sawa, nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi naelewa ninachokifanya, nakielewa. Yule ni mtoto wangu. Sasa kama mtoto wangu anachokifanya sio sahihi, mimi ni lazima nipambane nacho Aondokane na hicho kitu anachokifanya ambacho si sahihi. Haiwezekani leo hii ana kijibwana, kijana kisela kisela, kivuta bange, kihuni, kinamfuatilia, kinataka ndio kimuoe, wakati kuna kijana smart ameamua kutoa mahari kila kitu, anajiweza, anajituma kwa kila jambo, ambapo mwanangu leo huyu mtoto wetu tukimpeleka pale atakuwa na udhao mzuri, watakuwa na mafanikio mazuri, hatulialia. Afu kitu kingine umesahau ni kwamba huyu binti yetu unajua kabisa baba yake kashafariki, mama yake kashafariki, mjomba mtu mimi kwa wakati huu ndio baba, lakini ndio pia ndio mama. Sasa leo hii mimi nikamwacha huyo kijana akapotea, yani mwanangu kabisa, namlea, nikamwacha anapotea na mtazamo. Wewe acha ujinga.
So ujinga mme wangu, huo unaofanya wewe ndio ujinga. Mme wangu. Hivi kwa nini lakini? Kwa nini upendi kuheshimu hisia za mtu? Yule ni binti ameshakuwa mkubwa. Muache atake kile ambacho yeye moyo wake unapenda. Hivi kumbuka unavyomforce aolewe na wewe mwanaume mwingine, atakuwa hakai kwenye ndoa kwa sababu hajampenda. Kwa nini unaforce iwe hivyo?
Nilipokuwa kijana nimechezea wanawake kibao. Yaani mpaka nimefikia hatua kukuoa wewe. Yaani una bahati. Najua ninachokifanya na najua ninachokisema mimi. Usifikiri mimi mpumbavu kiasi hicho unavyofikiria wewe. Alafu mara nyingine usije ukarudia unapoongea na mitaku ndasa kibao. Mimi ndio baba, mimi ndio mama, na yule ndio binti yangu, nimemlea hapa na ananijua mimi. Kwa hiyo ninachopanga natakiwa tii. Full stop.
Aya, baki naye. Si mwanawe?
Nabaki naye.
Baki naye. Usishirikishe kwa chochote.
Na sikushirikishi.
Na ataolewa atarudi.
Atarudi hapa ni nyumbani kwake kwa mjomba wake.
Baki naye.
Wewe jinga nini? Wewe mwenyewe umepata bahati.
Bahati gani? Niache, ukiniacha leo kesho napata mwingine.
Uwezi ukapata, utapata wapi wewe mbwa wewe? Bwege kabisa wewe. Alafu nisikilize, usio unaongea ongea huko ndani. Nikija huko na kuvuruga na kuvuruga na kutoa kabisa na kukimbiza. Na upike chakula kizuri. Kwa hiyo upeleke binti yangu kwa nani? Kwa huni kwa mvuta bangi. Wewe unajua kabisa ni yatima, unataka kila siku wanapigana wanarudi hapa nyumbani. Mimi kama mambo ya kusuluhisha kesi sitaki. Kila wakati kusuluhisha kesi, kila wakati mvuta bangi. Peleke kwa mtu anajielewa kwanza, mcha Mungu yule. Anapambana, anaduka kwanza yule. Unaweza kuwa unapewa hata mafuta. Unakuja unapika. Baba nimefeli, kadagaa haka. Unapika, unakula.
Mwenyewe unaelewa vile mimi ninavyokupenda, lakini mambo unayonifanyia nyumbani mimi sielewi kabisa. Wanalazimisha niolewe na mwanaume mwingine wakati mimi hisia zangu zipo kwako. Niko tayari kukupoteza, na kama itashindikana mimi kuwa pamoja na wewe, ni bora nife, bora nife.
Hapana Karo, mpenzi wangu, hapana, huko ulipofika ni mbali sana mama yangu, na unajua kabisa siwezi kuishi bila wewe, na siko tayari kuona nakaa mbali na wewe. Sawa mpenzi wangu, niko tayari kwa kila kitu kwa ajili yako wewe, na nimepata wazo pia, na rafiki yangu anaishi kijiji cha pili hapo cha Songa Mbele, tunaweza tukatoroka na tukaenda kuishi huko.
Mimi naona itakuwa sawa, nipo tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako.
Sawa mpenzi wangu, sipendi kuona unalia, unakosa furaha wakati mimi nipo.
Kijana, nataka uniletee damu mbichi mpya ya binti mpya ambaye ndio kwanza anaanza mambo upya. Uniletee damu haraka.
Sawa mama, nimekuelewa.
Namna hiyo, namna hiyo.
Hivyo mwanangu. Nakwambia uoshe vyombo umeganda. Hauoshi vyombo umeganda. Shida nini?
Hivi shangazi, ni kweli kabisa umeshinda kunisaidia mimi mwanao. Umeshindwa kuongea na mjomba niolewe na mwanaume ninayempenda.
Usijali. Yule mwanaume utaolewa naye. Nitajaribu kuongea naye tena mjomba wako, japokuwa ni ngumu, ila nitajitahidi.
Mimi nakutegemea wewe.
Mimi pia mwanamke, najua jinsi gani unaumia. Hata mimi, mbona yeye kwanza, yeye mbona hajachaguliwa mimi? Mbona yeye kanitafuta mwenyewe? Kwa nini yeye akuchagulie? Anakosea sana, ila mimi nina imani atakaa sawa tu. Usijali mwanangu.
Nitashukuru shangazi.
Kuna kazi mpya imeingia pale. Unajua kuna mali alafu kuna kazi. Oa sasa ile mwanangu ni kazi. Oa mtoto mkali amenyoka. Mwajuma.
Sasa mjua nani yule mwanangu?
Mnamsemea demu gani huyo?
Yule mtoto kwa mama nani, mama Rehema.
Ah, kitoto cha mzee nani pale?
Sema nini? Chawi hela tu ile. Ukiwa na hela pale unaparua tu babu.
Blaza. Njoo.
Ah, oya. Mdogo wetu.
Au sio?
Vipi hapo?
Safi.
Oa mwanangu. Ina mali hiyo mwanangu.
Unaiona mwanangu bonge la pisi.
Alafu anajifanya tomboy.
Tomboy?
Muone pigo zake babu.
Mwanangu. Bonge la pisi.
Wa blaza mwanangu. Sikalo kazingua.
Kafanya nini tena?
Mungu tapele chemba mwanangu atulia kama kwenye mabaini mwanangu anakumbatiana.
Hivi Shabani anataka nini?
Basi baba mama yako naibiwa. Wanataka watoroke mwanangu.
Anataka kwenda wapi tena?
Jicho cha songa mbele anaondoka sasa hizi na muda kuchelewa tumalize ya kwako.